Allah'ın gazabından kurtulamayacaksınız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Moja ya habari kubwa wiki hii ni pamoja na taarifa za kifo cha mbunge wa kiti cha upinzani nchini Uturuki siku mbili baada ya kupata mshtuko wa moyo na kuanguka ghafla ndani ya ukumbi wa bunge mara baada ya kumaliza hotuba yake akikosoa sera ya serikali kuhusu Israel. Waziri wa Afya Fahrettin Koca wa nchi hiyo Uturuki ametoa taarifa juu ya kifo chake kwa njia ya televisheni na kusema Hasan Bitmez mwenye umri wa miaka 54 aliyekuwa mbunge kutoka chama cha upinzani cha Felicite Saadet alifariki katika hospitali ya jiji la Ankara nchini humo. Matangazo rasmi ya bunge yalionyesha Bitmez akianguka chini baada ya kusimama katika jukwaa la bunge mwanzoni mwa wiki hii, na mbunge huyo kwa hisia kali alikuwa akikosoa chama tawala cha Rais Tayyip Erdogan cha AKP juu ya uhusiano na biashara zinazoendelea baina ya Uturuki na Israel licha ya vita vinavyoendelea katika ukanda wa Gaza na licha ya ukosoaji mkali wa serikali juu ya mashambulizi ya kijeshi ya Israel. Namnukuu kile ambacho alikisema: "Unaruhusu meli kwenda Israeli na bila aibu unaita biashara. Wewe ni mshirika wa Israel," amesema Bitmez katika hotuba yake baada ya kuweka kwa bango kwenye jukwaa linalosomeka ya kwamba Murderer Israel Collaborator AKP, akimaanisha kwamba Israeli, akimaanisha chama cha AKP kinahusika pia na kufanya ushirika na Israeli kwenye mauaji yanayoendelea. Na aliwaambia wabunge wakati wa mjadala kuhusu bajeti ya Wizara ya Mambo ya Nje ya mwaka 2024. Na mara baada ya kumaliza hotuba hiyo, Bitmez alianguka ghafla sakafuni huku wabunge wengine wakikimbia kutoka kwenye viti vyao ili waweze kumsaidia. Waziri wa Afya amesema baadaye ya kwamba uchunguzi ulifichua ya kwamba mishipa miwili kwenye moyo wa mbunge huyo ilikuwa imeziba na ikapelekea mshtuko wa moyo. Mimi ni Bakari Chijumba na mwandaji wa habari hii ni Mwamtum Mkwawa.